Mstari wa kwanza. Kwa hivyo wasomaji, napenda wanafunzi wakiwa na Biblia. Watoto wewe umelala? Are you listening? Where is your Bibles? Iko wapi? Ungekuwa umefungua Zaburi 4 mstari wa kwanza na utusomee. Yule amepata anaweza kutusaidia.
4:1
4:1 inasema, Ee Mungu wa haki yangu, Uniitikie niitapo.
Ee Mungu wa haki, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida.
Umenifanyizia nafasi wakati wa shida.
Unifadhili na kuisikia sala yangu.
Unifadhili na uisikie sala yangu. Kichwa cha mahubiri yangu, the power of prayer, nguvu za maombi. Huyo ni Daudi anazungumza katika kitabu hicho, anasema kwamba e Mungu unisikie. Kwa sababu hiyo, watoto wewe, kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni kijana wa pekee kwao. Nani wa pekee? Wewe ni wa pekee kwenu? Simamia kuletea lollipop akienda soko, anakuletea chipo, anakuletea nini tena, viatu, anakununulia nguo mzuri, si ndio? Kwa hivyo huyu kijana naye kanisa alikuwa ni wa pekee sana. Familia yao walikuwa ni Wakristo jinsi tulivyo. Kwa hivyo wakaweza kumlea na wakamfundisha, wakamsomea kitabu cha Mithali kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa nini? Wa hekima. Kwa hivyo akasoma vizuri primary, secondary, high school akamaliza, college akamaliza, akaweza kuitiwa kazi. Na kama ilivyo desturi, unapoitwa kazi kuna kuanga na nini? Kuna kuanga na nini? Interview. Na kwa hivyo interview haikuwa ngumu, ilikuwa rahisi tu, ni swali moja. Unajua saa zingine hao watu wa kufanyisha interview wanaweza kuita wakakuuliza, na what is the difference between a blouse and a shirt? Blouse inakuwa na nini na shirt inakuwa na nini? Kwa kumbe hata kanisa tutambui. Blouse na shirt kuna tofauti. Ehe, tofauti ya shati na blouse ni nini? Vifungu za blouse inafungwa kwenda wapi? Na za shati? Oh, sasa huyu kijana wewe mumelala, story tutaendelea sabato ijayo. Are you listening? Still listening? Kwa hivyo kanisa, kijana akapewa swali rahisi, akaulizwa Mlima Kenya uko nchi gani? Hata unaweza anguka hiyo. Inakuwa nchi gani kumbe? Ni Kenya. So kukawa na two choices, Kenya ama Tanzania. Huyu kijana akapiga hesabu akawaza vizuri na akasema hapana, hii Mlima Kenya haiwezi kuwa Kenya. Hii lazima iko Tanzania. Na kwa sababu mimi ninajua, akaandika B, Tanzania. Akarudi nyumbani akifurahia, wazazi wamefurahi, kijana ameitiwa kazi mzuri na interview atapita kwa sababu anamwamini Mungu na atafanya namna gani? Atapata kazi ili aweze kuwasaidia. Kijana aliporudi nyumbani akawa amekaa, amefurahia, anaenjoy katika shughuli zake za kwa nyumba anafanya. Baba yake akaja kutoka kazini, alikuwa ni mchungaji. Alipokuja nyumbani akakutana kijana yake, akamuuliza namna gani my son, siku imekuwa namna gani? Imekuwa nzuri. Interview ilikuwa aje? Ah, daddy, wacha nikwambie, ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa aje? Si waliuliza tu swali rahisi. Swali ilikuwa nini? Mlima Kenya uko nchi gani? Na ukaandika nini? Ah, daddy, hiyo nilipata. Niliandika Tanzania. Oh, baba akashika kichwa. Nilijua tu hii ujinga unakuanga nayo kama watu wa kwenu. Unakuanga na hii ujinga kama mama yako. Nimekuwa tu nikikuangalia na ninaona huwezi nisaidia. Kijana akaanza kushangaa tena, namna gani daddy? Na vile nimepita, vile nimepata. Baba yake akaanza kumtukana, akaanza kumrushia maneno, akavunjika moyo, akaanza kulia. Akiwa amekaa, mama yake akaja. Mama kuingia kwa nyumba akapata baba anarusha maneno, anaongea, anaongea. Akauliza, shida ni nini? Si ni kijana yako? Nimekuwa tu nikimwangalia najua tu ni shida. Uliza yeye ni nini imefanyika. Mami akakuja sababu anapenda watoto. Wewe huko nyumbani mami anakuitaka jina gani? Wachana na Alfasa. Anakuitaka jina gani?
Oh, hapa mnanga majina. Mzazi unaitaka mtoto jina gani nyumbani mzuri? Mama sana sana kina mama, wachana dadi. Yeah? Oh, hapa mna huko kwetu tunakuanga na mami na dadi. Mama akakuja, dadi, baba yangu, ulipita mtihani? Ndio mami. Ulifanya nini? Tuliulizwa swali, nikasema Mlima Kenya iko wapi? Iko Tanzania. Na mimi sasa nangoja matokeo. Mama naye akashika kichwa. Oi, tumeisha. Yaani hii miaka yote umesoma hujawahi kujua mahali Mlima Kenya iko. Kijana sasa tena akashikwa na kiwewe zaidi. Akaanza kushangaa. Lakini akakuja kwa baba yake akamwambia, "Dadi, si unakuanga pastor? Na umekuwa ukifundisha watu, unawaambia waombe mahali maneno ni magumu yaweze kuwa namna gani? Yawe rahisi. Sasa kwa vile mlikuwa mnanifundisha tuombe, haya sasa ni magumu. Nimepoteza. Tuingie tuombe na jibu litoke Tanzania irudi Kenya na nipite interview, nifanye namna gani? Nipate kazi." Baba yake akamwangalia hivi akamuuliza, wewe kichwa yako inakuwa mzuri? Hebu tingiza hivi kidogo. Ni nini unasikia iko ndani? Tunaweza omba aje na umeshaandika imeenda. Kijana akamwambia, ulituambia tusome Zaburi 4 mstari wa kwanza. Inasema namna gani?
Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo,
E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo,
unifanyizie nafasi wakati wa shida,
unifanyizie nafasi wakati wa shida,
unifadhili na kuisikia sala yangu.
unifadhili na kuisikia sala yangu. Hapa akashika kichwa, woi, sasa tutafanya namna gani? Wakamwambia tuwezi omba, hakuna miujiza ingine itakayofanyika sababu ushafanya nini? Ushaandika. Kijana akaingia kwa rumu yake akaanza kuomba, akasoma kitabu cha Ayubu 22:27. Job chapter 22 verse 27.
Verse 27 inasema, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza
Inasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako.
nadhiri zako.
Kijana akaingia akaomba, akaambia Mungu, sasa hapa nimepoteza, nimesoma hiyo miaka yote mpaka university, hii ni kazi imepotea. Sasa Mungu tende muujiza. Kijana akiwa kwa nyumba yake akaanza kuimba wimbo namba 129, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kubali neno lake, nina raha moyo. Akaendelea kuimba akiendelea kuomba. Ikafika masaa ya mankuli ya mchana, wakapika. Akiwa amejifungia kwa rumu yake, wewe wewe umelala, tuache story tumalizie jioni, tuendelea. You listening? Kwa hivyo kijana akaendelea kuomba, akaingia stanza ya pili, kumtegemea Mwokozi damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Anapokumbuka Zaburi 4:1 inasema uniite, na anapoimba wimbo inasema kwamba ahadi zake ni kweli. Kijana anazidi kuomba. Mama akabisha mlango, kijana yangu, imefika masaa ya lunch, kuja ufanye nini? Ukule. Kijana akamwambia, mami, saa hizi ninaomba, nataka miujiza ifanyike kwanza ndio nitakula. Akarudi kwa mzee akamwambia, sasa huyu mtoto anaweza jinyongea hata kwa rumu huko, situende hata tuvunje mlango akuje akule kwanza, hii maneno ni ngumu. Wakaenda kumuita kumpombeleza na majina yote mzuri, akasema hapana, let me pray first, miracles zifanyike ndio tufanye namna gani, tuendelee na mambo mengine. Kijana akaendelea kuomba, Aomba kutoka asubuhi, akafunga mpaka jioni. Kesho yake akaingia tena kuomba. Alipoendelea kuomba, ilipofika masaa ya mchana, lunch time, kuna kuanga na nini kwa television? Kuna kuanga na news. Wakaona breaking na breaking news, unafikiri ilikuwa nini? Lecturer wao mwenye aliwafanyisha mtihani hiyo jana, akienda nyumbani, watu walikuja wakafahamia nyumba, wakaiba kila kitu mpaka makaratasi ya mtihani hakuna. Kwa hivyo inabidi warudi tena kwenda kufanya nini? Inabidi warudi. Kijana baba yake alipoangalia, kijana akasikia news, kusongelea kwa TV kuangalia vizuri, namwambia dadi, huyu ndio lecturer aliyetufanyisha mtihani hiyo siku, na niliwaambia tuombe miujiza ifanye nini? Na mimi nimeomba miujiza imefanya nini? Zaburi 4 mstari wa kwanza.
Ee Mungu wa haki yangu, niitikie niitapo.
E Mungu wa haki yangu, niitikie niitapo.
Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, wakati wa shida.
Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu.
Unifadhili na kuisikia sala yangu.
Sisi ni mara ngapi tunamdauti Mungu wetu? Ni mara ngapi tunaenda kupiga magoti kuomba na unasema hata nikiomba hii haiwezi fanyika. Hii shida ambayo ninapitia, hata nikiomba hii ugonjwa haitaisha. Watoto wangu wanataabika, hata nikiomba hizi shida zitaisha. Tunamshuku Mungu wetu, lakini anatuhakikishia katika maandiko kwamba niiteni nami nitafanya namna gani, na nitawaonyesha mambo makuu hata nyinyi msiofanya namna gani, msioyajua. Tusije tukawa tunamdauti Mungu wetu. Omba naye atakuitikia. Omba bila kukoma, na Mungu wetu aweze kutubariki.